Shout sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia halisi wa M Comment, lakini pia big up sana kwa wote ambao mmesubscribe na mmeturn on notifications, lakini pia kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo hapo na ukawa umetisha kinoma noma. Hii ni M Comment, sehemu ambayo unapata undani wa zile comments, lakini pia maoni ya wadau mbalimbali wakiwa wanazungumzia issue fulani hivi. So kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii nikiwa nazungumzia social medias, I hope kwamba utakuwa umekutana na mjadala mzito sana unaomhusu Ommy Dimpoz, ambapo mapema hii hapa kuna mshikaji aliweza kuachia posti ambayo pia ilikuwa ikihitaji kutoa maelezo kutoka kwa Ommy Dimpoz, na hiyo posti pia imeanza kwenda viral sana na washikaji wakaweza kutoa comment, lakini pia maoni mbalimbali. Ni mchongo gani huu hapo? Endelea kubakia na M Comment, lakini pia endelea kubakia hapa uweze kupata undani huo. Mshikaji mmoja wa kuitwa Sukununu kutokea kule Twitter aliweza kutweet moja kati ya posti ambayo pia aliweza kumtagi mzee mzima Ommy Dimpoz, akawa ameiandika hivi na nukuu: Brother Ommy, unatuchanganya vijana, unakula bata sana. Nje na muziki, kazi yako nini kaka? Muziki siku hizi haukulipi. Hilo chimbo lako la pesa liko wapi? Tusanue vijana wenzako kaka. And then baada ya kuwa posti hiyo hapo imeweza kuachiwa, mzee mzima Ommy Dimpoz akaja akaijibu kwa chini akasema, kaa na mama yako vizuri, muulize yule kijana anayemhonga msanii ni nani? So baada ya kuwa mambo yamekaa kama hivyo, washikaji wakaweza kureact kwamba design kama mshikaji ameongea point, and then Ommy Dimpoz akawa amekuja kuijibu kwa panic na vitu kama hizo hapo. So wanangu wanasemaje? Waja wanatoa comment gani? Comment ya kwanza inasema, baba mwendo huo nenda Salamda Tower ghorofa ya 10 utamkuta anamkuna bosi kidevu. And then akawa ameweka maemoji ya kuchekacheka. Huyu anaitwa Isa Modoka akawa amezungumzia hivyo hapo. Lakini pia ukishuka chini kuna mshikaji anaitwa Zungu Berry akawa ameandika hivi, chakula hiyo ya watu. I say. Nyingine pia kwa chini inayoitwa ambayo imekuwa commented na mshikaji wa kuitwa Mgodin akawa amezungumzia kwamba jamaa akauliza kwa ukweli, ila Ommy kajibu kwa panic. Hili ni swala la wengi, japo tunaambiwa anafanya kazi na GSM. And then akawa amemalizia na ki-emoji pale. And then mzee mzima mwingine pale down kuitwa Modesti Mal 35 akawa amezungumza hivi, siri yake hawezi sema, labda GSM akishiwa hela atasema, maana tabia za Ommy inatakiwa wachungaji wa kuombee. Da. Mshikaji mwingine pia kwa chini hapa akaweza kufunguka kuwa mnaopenda mteremko fanyeni kazi, kufukunyua mambo mtafukunyua visivyofukunyika. And then akamalizia kwa kuongeza emoji tatu hivi za kuonyesha fulani hivi ya. Mshikaji mwingine pia pale down akawa amefunguka kuwa du, msiba mzito kwa kaka zetu. And then akawa ameweka vi-emoji vya kulialia pale na vitu kama hizo hapo. So chini pia nakutana na comment ambayo inasema asante, nimependa jibu lake. Kuna watu wanakuaga kama wajinga, kwani watu wangapi maarufu wana mafanikio na hawaweki wazi? Ommy tu kila leo yeye aweke wazi. Haya, muulize mamako. Da. Yebana, ni mambo ya comment na vitu kama hizo hapo. So mshikaji mwingine pia down akawa amezungumza kwamba kwa hiyo kamaanisha yeye chakula. Mwingine pia down pale akaongezea kwamba hakupaswa kujibu hivyo, but anyway, let life go on. Naya bana. Pia mshikaji mwingine pale down akawa amefungua kwamba atakuwa mtoto wa jiheshimu huyu, sio bule. And then mshikaji pia ameweza kuongeza pia jitatu hivi za kuchekacheka na vitu kama hizo hapo. So mshikaji mwingine pale down akawa ametoa comment yake, anasema kwamba ipo siku yatamwagika. Manini hayo, endelea kubakia na M Comment. Lakini pia mshikaji mwingine pale sister wa kuitwa Margaret Masatu, yeah, I mean atakuwa ni sister kwa sababu jina lenyewe linajieleza vile, au atakuwa ni madam na vitu kama hiyo. So ye Margaret Masatu ameweza kufunguka kwamba mbona sijaelewa swali, au kwa kuwa mimi sio huyo mama anayetakiwa kuulizwa. And then akawa Amemalizia na emoji moja hivi ambayo imetumbua mimacho. Amini kama anakuwa haaminiamini hivi. Mshikaji mwingine pia wa kuitwa Eliudi akawa ameweza kufunguka kusema hivi: sema watu Kigoma wanapenda, sema watu Kigoma wanapenda wamama. And then akawa ameongeza na emoji mbili hivi za kucheka. And then kwa down pale kuna mwingine ameweza kufunguka pia kwamba wengine wanakula bata, ukichunguza unakuta marinda hana sha. Huyu kaenda mbali sana huyu. Mwingine pia hapa chini anasema kwa maana hiyo huyu bwana au basi. Okay. Mwingine pia ameweza kufunguka pale chini anasema kaka Ommy, mimi mwenyewe nataka kujua. And then akawa ameweza kuweka ma emoji ya kuchekacheka. Huyu anaitwa Patrick Phone Accessories. So mwingine pia ameweza kufunguka pale down anasema wanasema huyo hana shughuli, chakula ya watu hiyo, mpaka umri huo na hata hana mpaka umri huo na hata mtoto wa kusingiziwa. Du. And then bana wengine pia wameendelea kufunguka, maana yona comment hapa inasema sijapenda, lakini pia kuna wengine wamesema chakula ya mshua. And then pia wakaendelea kumwagika wadau mbalimbali, anasema natoa rai kwa vijana tujitahidi mbinguni tufike na macho yetu matatu yakiwa salama. And then akawa ameendelea kwa kuweka emoji za mikono, I mean kwamba mshikaji kasalenda. So kipi ambacho kinaendelea da? Lakini pia wengine wameendelea kushuka pale down. Nikiangalia pale kuna comment ya Malumbo Amri akisema jibu swali usifoke bro. And then akaja akashuka pale Sylvia David akawa ameandika mm. Lakini pia mwingine pale akili nyingi akawa ameweza kufunguka kuwa sio Ommy tu, wazee mshawahi kujiuliza na Shetta naye tena bora ya Ommy tunamuona ona kidogo, afu akawa amemtag mshikaji wa kuitwa Shetta. Sasa huyu hapa akili nyingi ameweza kuongeza tena mjadala mwingine ambao nao pia tunaweza tukaupa time nyingine pia tuweze kucheki washikaji wanazungumziaje pia kuhusiana na huyu hapa. Lakini mwingine pia Ino TZ ameweza kufunguka akasema kama hamjui Ommy Dimpoz ni meneja wa matangazo yote ya GSM, yani yeye ndiyo anayeandaa watu wa matangazo na kuyaingiza mtaani, ndiye msimamizi kwenye upande huo. That's why jamaa anakula shavu sana. Hayo mambo mengine nadhani ni tetesi tu na hakuna mwenye uhakika na hilo. Ndiyo shida yetu wa Bongo, ukiwa na hela kila mtu anataka kujua unazipataje. Usiposema unaitwa mchawi, mara shoga, mara Freemason. Da, mwingine pia pale down anasema sasa yeye akishajua pesa anapata wapi itamsaidia nini? Lakini pia mwingine pale down akawa amezungumzia kwamba inaonyesha wazi kuwa yawezekana anazipata kwa njia zisizo halali. Kwa nini ana panic wakati swali ni la kawaida tu? Da, I see, mambo ni kama yanakuwa mengi sana kuhusiana na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Ommy Dimpoz. So wewe unahisi nini ama una comment gani kuhusiana hili hapa ambalo pia linaendelea kuzungumzwa kila kona, lakini pia linaendelea kuleta taharuki? Hii ni M Comment, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kushare kwa washikaji mbalimbali waweze kutoa maoni yao, ni kipi ambacho wanakisikilizia au ni kipi ambacho wanakihisia katika huu hapa mchongo. M Comment.